Sisi tulipoona pembejeo zina shida, tulifanya uamuzi kwamba basi wakulima hawa ambao wanadai wakopeshwe, na tukaagiza kwamba pembejeo zote zilizoko kwenye magodown ziwafikie wakulima. Ndio ilikuwa agizo langu. Sasa kumbe huku kuna aina tofauti tofauti, kuna zingine zinapendwa na zingine hazipendwi. Mimi ukiniuliza mimi sijui chochote, mimi najua salfa ni salfa. Sasa kumbe kuna salfa nyingine bora, nyingine sio bora. Sasa afadhali umelisema. Kwa hiyo hili niseme swala la pembejeo kwa kweli natoa pole kama imetokea hivyo, na si kwamba zilichelewa, hapana, kwa sababu zilikuwepo toka mwaka jana kwenye maghala yote zilikuwepo, isipokuwa sio zile mnazozipenda. Na laiti tungelijua hilo, maanake tungeagiza hata wale watu binafsi walete zile mnazozipenda. Bahati mbaya hatukujua, limekuja leo hii. Mimi nilichoulizwa, kwa sababu mimi nilikuwa nauliza bodi kwenye pembejeo tumejiandaje toka mwezi wa tatu mwaka jana, unakuja mwezi wa nne, wakaniambia tunacho kiasi hiki, tunacho kiasi hiki za maji, za sau, za unga, wakaniambia zinatosha. Kwa hatukuhangaika hata kuagiza, so tulijua zipo za kutosha. Sasa mngekuwa mmetuambia kwamba kuna upungufu huo, kwamba hizi zilizoko sio zile tunazozipenda, tungeamua kuagiza au tungeamua kuruhusu watu binafsi walete zile ambazo mnazipenda. Bahati mbaya hatukupata hiyo taarifa mapema, lakini maadamu nimelijua kwa mwakani tutajiandaa vya kutosha, tutajiandaa vya kutosha. Mimi nashangaa, unajua wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri hapa amekuwa mbunge, anajua siri ya biashara, lazima uende kwa wateja wako ujue kipi wanapendelea, si ndio? Ukishajua wanachokipendelea ndio unatakiwa uwapelekee hicho. Sasa mimi kinanishangaza kidogo hapa, labda kama tunavyosema inawezekana ni tatizo la ile branding, kwa sababu kama unafanya biashara lazima ujue wanapendelea nini, unawapelekea kile wanachopendelea, si ndio? Wewe unajua hapa Mkuranga wanapenda sana ngoma ile ya inaitwa nini, ile ngoma ya kienyeji ile tunacheza
Ndalandala kida.
Ndalandala.
Kida.
Sasa wewe unaenda kuleta Baba Tony ya Mbeya, kama hawawezi kucheza kwa sababu hawajui. Kama unataka wacheze hiyo, lazima waelimishe kwanza, waione, si ndio? Sasa hili nafikiri ni tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri lazima tujue mnachohitaji ndio hicho tuwaletee. Na imetokea kwenye mazao mengi, kwenye pamba, kwenye tumbaku, na kutana na changamoto hizo. Au wametuletea ambavyo hatuvihitaji. Mimi nilisema wapelekewe vile ambavyo wanahitaji. Na nitafurahi sana kwamba wakulima hawataki kutoa kisingizio kwamba mmetuletea pembejeo ambazo hazifai. Yaani mnatakiwa kuwapelekee washindwe wenyewe. Hili nadhani tutalifanyia kazi, lakini mimi lengo langu kila kitu kuwe. Na natamani kuona safu hiyo inakaa kila mahali kwenye maduka huko. Wananchi wenyewe wananunua kwa wakati wao wanapojisikia. Sasa sielewi kwa nini kwa matatizo hili tutalishughulikia.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni.
Kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.